Habari ya leo ndugu mtazamaji wa kipindi hiki cha Gumzo la Ndoa. Leo ni siku nyingine mpya, mwaka mpya 2024. Gumzo la Ndoa linakuja kitofauti sana. Naomba utufuatilie katika kipindi hiki na kipindi kijacho. Leo mimi nitakuwa sio muongozaji wa kipindi. Yupo muongozaji wa kipindi katika episodi hii ya leo, MC Bonge, mshiriki nguli kabisa katika kipindi hiki na mchambuaji na mdadavuaji wa masuala mazima ya ndoa. Lakini pia kabla sijakabidhi mic hii, niwaombe wale wote wenye shida au wenye kuhitaji ushauri wa kindoa, basi wasisite kutuona na kutupigia simu ili tuwape ushauri na saa kabla ya kuingia kwenye ndoa. Lakini tayari wameshaingia kwenye ndoa, vile vile tunatoa ushauri, lakini pia tunasuluhisha mambo mbalimbali yanayojitokeza kwenye ndoa. Karibuni twenzetu na mtufuatilie moja kwa moja. Namkaribisha mshiriki nguli kabisa wa kuendesha kipindi hiki cha Gumzo la Ndoa. Karibu ndugu yangu.
Asante, asante sana Huseni Mustafa Huseni kwa kunipa nafasi hii nami leo kuwa mwongoza kipindi katika Gumzo la Ndoa.
Naam.
Kimsingi ndugu mtazamaji, leo tutaongelea kauli miongoni mwa ndoa zetu. Iko kauli moja inasema ama inazungumzika ama inatafsirika ama ndivyo watu wanavyoichukulia kati ya mwanamke na mwanamume. Mara nyingi wanasema mume ndio hutangulia kufariki akamwacha mke. Kwa hiyo wajane wengi kuliko wagane. Je, kauli hii ni kweli? Na kama ni kweli, kwa nini? Niko na washiriki wenzangu watakaojitambulisha na moja kwa moja watakwenda kwenye hoja ili tuweze kushiriki pamoja nanyi. Karibu.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Saif Odo, lakini ukiniita Man Odo itakuwa imekaa vizuri zaidi.
Asante.
Kwa jina naitwa Hemedi Abdallah Abdrahmani, kuna jina la maarufu wananiita Mchongoma.
Asante.
Kwa majina naitwa Rashidi Abubakar Magondola, kwa maarufu naitwa Chidi Zungu.
Na leo Huseni Huseni naye ni mshiriki katika mada hii, kwa hiyo karibu.
Asante. Naitwa Hussein Mustafa Hussein, mshiriki wa Gumzo la Ndoa.
Asante ndugu mtazamaji, kama ulivyowafahamu washiriki wenzangu ambao leo tutazungumzia mada iliyoko mezani ndio ile kwamba je, ni kweli mwanamume ndio huanza kufariki kuliko mwanamke? Kwa maana idadi, wingi, kwa maana inawezekana kwenye familia moja katangulia mwanamke, familia nyingine katangulia mwanaume, lakini wanasema mara nyingi wazungu wanaita always, mume ndio hutangulia. Kama ni kweli, kwa nini? Tunakwenda kwenye mada hiyo sasa. Karibuni washiriki.
Asante sana. Mimi nadhani moja kwa moja kwanza naiunga mkono hii hoja kwamba katika ndoa mara nyingi wanaume ndio hutangulia kufa kuliko wanawake. Hiyo mimi naiunga mkono. Sijafahamu tafiti zinasemaje, lakini kimtazamo wa kawaida naona iko hivyo.
Unaiunga mkono?
Hiyo mimi naiunga mkono.
Mshiriki mwingine?
Mimi moja kwa moja naweza kusema kwamba hilo nalosemwa lipo, na Waswahili wanasema lisemwalo lipo. Kwa hiyo hilo swala lipo,
Kwa hiyo na wewe unaunga kwamba wanamume ndio wanatangulia zaidi kuliko wanawake.
naunga mkono wanawake.
Zungu,
Ukweli upo hivyo, kwenye ndoa mwanaume ndio anatangulia kufariki kuliko mwanamke, kwa maana wajane ni wengi kuliko wagane.
Huseni Huseni,
Nishukuru ndugu mwendesha kipindi. Mimi nitofautiane nao kidogo kwa maana ya misemo wanavyosema wasemaji kwamba kauli inaumba. Nafikiri sasa ndio imeumba jambo hili. Mara kadhaa wenzetu wa hasa wanawake, aidha tumewaudhi au namna wanavyotafakari kwamba wanapendelea sana kusema ukitangulia kufa mimi nyumba sina urithi nayo. Mwingine wanasema wewe ukitangulia kufa umemwandikisha nani?
na mimi ndo tumezaa. Mimi tafakari yangu inaniambia kwa kuwa maneno haya yalizungumzwa muda mrefu, miaka mingi, naona sasa kama ndo yameumba na midomo yao yameumba kwelikweli. Na leo tunasikia wengi wanazungumza wanaume huwa wanatangulia kufa kuliko wanawake. Lakini fahamu yangu inaniambia yoyote siku yake ya kufa ikifika huwa anakufa, haijalishi ni mwanamke ama mwanaume. Kwa hiyo mimi siungi mkono sana na sikubali sana.
Asante. Siku yote siku yake ikifika anaondoka.
Ikifika
Sawa sawa.
Sasa turudi kwa washiriki.
naam,
Kila aliyounga mkono anazo sababu zake.
ndio.
Naam, naam.
Sasa twende kwenye sababu. Unafikiri ni kwa nini? Kwa nini inasemekana hivi?
Ya, mimi nadhani iko hivyo kwa sababu unajua sisi wanaume tunakumbwa na stress nyingi sana katika ndoa. Yaani mambo mengi sana. Unaona? Hiyo moja. Lakini pili, tunakuwa ni watu wenye kuhifadhi sana vitu katika nafsi zetu bila kuvitoa. Unajua stress, wanasayansi wa masuala ya tiba wanakuambia stress ni magonjwa, ni ugonjwa, ni maradhi. Hutakiwi kuhifadhi vitu ndani ya nafsi. Unaona, tofauti na hao wenzetu. Kitu kidogo tu kisha kumwambia shoga yake, kisha kumwambia nani, kisha kumwambia nani. Kwa hiyo anapokitoa kidogo anapata afueni, anapumua kwamba ile anaona afadhali. Tofauti na sisi wanaume. Utakuta una mazonge mengi mengi, lakini humwambii mtu yote, umebaki nao kwenye nafsi. Angalia kina mama hata katika vituo vya polisi, wao ndio wanaongoza kupeleka mashtaka. Angalia mahakamani, wao ndio wamejaa hivi tele. Haimaanishi kama sisi wanaume wanawake hawatukosei, wanatukosea sana. Unaona, lakini ile hali yetu ya kuhifadhi vitu ndani ya nafsi, unaona, ndio hiyo inayotuumiza. Na kuna nadhani season iliyopita ile mzee ulidokeza kidogo pale kwamba anyway, ile ngoja niongee mbele kidogo. Kwenye season iliyopita mimi nilidokezea na nikasema kwamba pengine mapokeo yatakuwa sivyo. Nikasema ni vema kudate sasa huu mwaka mpya, hii kwa wanaume wenzangu mtakaonielewa na kunipokea vizuri. Najua kina mama hapa mtani crush, ila sijali. Ni vema kudate wanawake ambao wanajitengenezea vipato vyao wao wenyewe. Hii itatusaidia kuondoa hizo stress. Unaona? Kwa mfano hapa naomba nieleweke hapa. Sisemi kwamba wewe mwanamume sasa ndo ubweteke, yani mtelezo, mseleleko, ganda la ndizi, kitonga.
Unataka mtelezo.
Simaanishi hivyo. Mwanamume unaendelea na mishemishe zako.
Mm.
Ikija ikatokea kwamba umeyumba kiuchumi, unaona? Huyu mwanamke atatoa hata 200 yake, 100 ngapi, atanunua hata sukari pale nyumbani bila kukusimanga.
Mm.
Unaona? Tofauti na mwanamke ambaye yani anakutegemea wewe kwa kila kitu. Kuna season fulani mzee wetu hapa alidokeza kwamba ikitokea kwamba nyumbani umeyumba, mwanamke akatoa hela yake akanunua sukari, basi siku hiyo hata watoto watajua kama hiyo sukari hakununua baba, akanunua mama. Unaona?
Ndio.
Lakini kama una mwanamke ambaye anajitengenezea kipato chake, unaona? Anatoa pesa yake, ananunua sukari, maisha yanaendelea na wala hakusimangi.
Mm.
Unaona? Na iko hivyo katika familia nyingi sana. Mimi mwenyewe ni mhanga wa kitu kama hicho na kimenitokea. Ndio maana naongea from the experience kwa sababu nime experience hicho kitu.
Kwa hiyo tupunguze stress ili tusife haraka.
Tupunguze stress haraka.
Haraka.
Asante mwongoza kipindi. Kwanza kuna kitu kimoja ambacho tunasema walio wengi hawajui. Kuna vitu vitatu ambavyo vikikosekana katika ndoa pia huwa inapelekea hiyo changamoto ya wanaume kufa haraka. Moja ya kitu ambacho kinahitajika kipatikane kwanza ni ule utulivu. Utulivu ukikosekana, hata mwanamume huwezi kukaa ndani ya nyumba. Yaani leo unaporudi unasema nikirudi nyumbani yule mwanamke atasema maneno hivi, kitu kidogo tu ataongea, atafanya hivi. Moja ya kitu ambacho kinachosababisha ni kukosa ule utulivu. Lakini ukikosekana utulivu, nini kitapelekea kitu chengine? Ni sasa ule upendo wa dhati baina ya wanandoa utapungua kwa sababu umekosekana utulivu. Lakini kitu cha tatu, huruma. Leo unaweza kuwa na mke ndani lakini hana huruma. Yaani mwingine automatically tu mwanamke atajijua mwenyewe, kwa sababu unaweza kuwa umekosana naye kidogo lakini akashindwa. Kwa hivi vitu huwa vikikosekana mara nyingi, moja ya vitu ambavyo vinasababisha Umri. Lakini pia kuna kitu kimoja ambacho kinasababisha umri kupungua na wengi sana huwa hawakijui. Kukaa na kuwasema watu, kuwasengenya watu ni mmoja ya kitu ambacho kinasababisha umri unapungua. Leo jiulize, tangia unakuwa mpaka unakuwa mtu mzima, ni watu wangapi umekuwa umewasengenya umewasema? Hili swala liko ndani zaidi kidini, si kijamii, kidini zaidi.
Kwa maana hiyo nataka kutuambia wanaume wanasengenya zaidi kuliko wanawake.
Sio kama wanawake hawasengenyi, sio sawa unaposema, inaweza kwa labda wanawake wanasengenya zaidi, lakini moja ya kitu ambacho kinafanya pia umri unapungua ni, lakini sasa kitu chingine tunaweza kusema, hata mjumbe mwenzangu kuna neno alizungumza pia, ahadi. Lakini je, Mungu mwenyewe alivyoumba nini alikadiria? Kuna mambo mawili. Kuna jambo la kwanza, kuna ahadi ambayo Mungu kapanga huyu mtu ataishi kwa muda fulani, lakini pia kuna ndani ya ndoa kuna sababisha hivyo vitu nilivyovitaja vikikosekana, hata huyu mwanamke mwanamume kuto kuishi kwa muda mrefu, ikikosekana hivyo vitu vitatu.
Asante. Ametaja vitu na akasema pengine vitu hivyo ameongezea kwa bwana mkubwa hapa kwamba vinapelekea mwanamume kuto kutulia, hizo stress inafanya kwamba maisha yanaweza yakawa mafupi kuliko mwanamke. Zungu.
Naam, asante. Mimi nitakuwa tofauti kidogo. Tofauti yangu iko sehemu moja. Na kwa sisi wanaume ama wenye jinsia ya kiume huwa tunapoteza nguvu au inatokea umri haujafikia wa yani kutengeneza vitu ili baadaye, yani kwamba naweza kusema nikazungumza lugha kwamba kusema tunachelewa kuandaa baadaye yetu sisi. Hichi ndo huwa kinatufanya sisi baadaye kuwa na mawazo, na mawazo yale hutupelekea umauti. Japo nisipe nafasi kubwa sana kwa sababu kifo huwa kinaumbwa na kifo Mwenyezi Mungu ndo wenyewe nani, yani kwa dini yetu inasema kwamba binadamu anapozaliwa kwamba anaandika mwenyewe siku ya kuzaliwa na siku ya kufariki.
Asante. Hussein Hussein.
Asante ndugu mwendesha kipindi. Mimi kama nilivyosema awali, kwenye hili nitazungumza kidogo nukta mbili tatu. Nukta ya kwanza, ufahamu wangu mimi huwa sisi wanaume mara kadhaa au mara nyingi tunaoa wanawake tuliowazidi umri. Yaani mara nyingi sana mtu wa miaka 50 kumuoa mtoto wa miaka 25 ni jambo la kawaida.
Kawaida.
Sasa pata picha hapo, mmea uliopanda sasa hivi na mmea tayari ushakuwa mkubwa, upo unaanza kuzeeka. Kwa hiyo ya kwanza naona kwa nini wanaume wanakufa haraka, kwa sababu wao tayari unakuta umri umeshakwenda, japo sio sababu sana ya msingi. Lakini jambo la pili, watu wamezungumzia stress. Wanawake pia wana stress nyingi, kwa sababu yapo mambo wanapitia. Kwa mfano, anapokuwa ameshika ujauzito ndani ya miezi 9 kuna mambo mengi anapitia, kuwaza ujauzito, lakini na kumfikiria hata mume wake. Baadhi ya kazi aliyokuwa anamfanyia mume wake haziendi kwa kiwango kile kama alivyokuwa hana ujauzito. Pia humpelekea mawazo na wivu na mambo mengineyo. Lakini pia baada ya kujifungua, muda mwingi akili inamuwaza yule mtoto. Mtoto azungumzi kwa mdomo pindi inapomfika jambo, akiwa analia tu. Baba upo katika mihangaiko, mama anachukua muda mrefu sana kutambua na kufanya utambuzi juu ya mtoto nini kinamsibu. Akili yake inatumika sana ndani ya miaka 1, 2 mpaka 3. Kwa hiyo kwa mawazo, wote tunayo mawazo na tunafikiria na tunatafakari vitu vingi. Japo baba ana mawazo mengi anakwenda mbali juu ya mama, lakini mama pia anakwenda mbali juu ya kuitengeneza familia. Japo si baba wote wala si mama wote wenye mawazo hayo. Wapo kina mama wengine wanawaza vinginevyo, atajua mwenyewe si ndo baba. Lakini kuna mwanamama anamuwaza mume wake na familia, leo anakula nini, atapenda chakula gani, hata bila ya kumuuliza. Kwa hiyo kwenye masuala ya stress, watu wote wanawake na wanaume, hizo stress juu mawazo tunayo na kwa hasa dunia ya sasa tunayokwenda nayo, watu wana mawazo kweli kweli, mpaka wapelekea kwenda kufanya mikopo mikubwa, sio kausha damu, sio kadha, ili mradi aweze kutatua matatizo yake. Anatumia akili hata kulipa madeni yale. Lakini lingine ambalo mimi naona kwa nini wanaume wanatangulia kufa ni ahadi. Lakini nije pale pale katika maneno yanayozungumzwa na baadhi ya kina mama tangu nimepata akili, mara nyingi huwa wanatuombea sisi wanaume tutangulie kufa, na hasa ukikuta mwanamama umezaa naye alafu umechuma mali nyingi ama hata kama kidogo, anahisi muda wote unaweza wewe ukaoa mke mwingine au ukamwandikisha mtu mwingine au kwenye familia yako. Kwa nini usiniandikishe kabla? Ukitangulia kufa je? Wakati kuna jambo linaloitwa mirathi.
Asante. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, hayo ni maoni ya washiriki wenzangu na mimi niungane nao kwa sehemu. Kwa sehemu stress zipo, lakini ukweli wanaume tunaoa tukiwa na umri tofauti na wanawake. Kwa hiyo sisi tunatumika zaidi kuliko wao. Yaani sisi tumetumika zaidi kuliko wakina mama. Kila mtu aangalie yeye na mke wake wamepishana miaka mingapi. Wachache ni miaka 5, wengi 10, wengine kuendelea. Kwa hiyo tayari wewe umeshakuwa mkubwa, umeshatumika, alafu umeingia kwenye maisha mapya wewe na mke wako. Lakini pia tunatumika katika mihangaiko. Sisi wanaume ndio wenye majukumu yote ya kubeba familia. Na hata hawa kina mama wako tofauti, wale wanaofanya kazi za kuajiriwa na wanaojishughulisha na biashara zao, lakini wako wale waliokaa kwenye utaratibu wa kisheria unavyotaka wawe wasaidizi wa wakina baba. Utaona pia wale wanaojishughulisha nao wanakufa haraka kuliko wale waliotulia wakarelax wanakula maisha. Kwa hivyo hayo yote kwa ujumla wake ndio changamoto ambazo tunakutana nazo, na hizi kauli si kwamba Mungu anawasikiliza zaidi kwenye maombi yao, lakini wanasema kauli ya wengi kauli ya Mungu.
Kauli ya Mungu.
Kwa hivyo basi wanaume, mihangaiko, umri na kila kitu inatupelekea kwenda kuchakaa haraka na hatimaye kufa haraka pengine kuliko wale wenzetu kwa idadi ukiangalia. Lakini yote kwa yote, ahadi ya Mwenyezi Mungu ikifika, yoyote anaweza kutangulia. Ndugu mtazamaji, baada ya maoni hayo unaweza kuona sasa namna ambavyo tuko kwenye jamii na tunazungumzia swala hili la kwamba mwanamume kwa nini inaonekana anatangulia kufa kuliko mwanamke. Lakini kipindi kijacho tutazungumzia nini sasa kifanyike, nini kifanyike ili kuondoa hiyo inayoitwa changamoto ya kutangulia hasa kwa wakina baba. Basi neno moja moja kabla tujafunga wakati wetu ili tuweze kuendelea na mambo mengine. Neno moja moja tukianza kulia kwangu.
Neno langu ambalo nitakalohusia ni kwamba tujaribu sisi wanandoa kupeana utulivu ndani ya ndoa. Nyumba ambayo haina utulivu ni sawasawa umeenda disco, mziki unapigwa, mtakuwa muda wote kelele.
Asante.
Mimi nachoweza kusema tukirudi katika mada yetu ya msingi kwamba kwa nini sisi wanaume ndio tunatangulia sana. Narudi tena katika pointi yangu kwa sababu sisi tunahifadhi sana vitu. Kwa hiyo mimi nashauri tu wanaume wenzangu tu tunajaribu kushare ideas. Una jambo lako mshirikishe mwenzako, unaona? Tuna share, tusipende kurundika vitu ndani ya nafsi, na hivyo ndivyo vinavyotufanya tufe haraka.
Zungu.
Neno langu la mwisho, tujiandae tukiwa bado tuna nguvu. Asante.
Hussein Hussein.
Asante. Neno langu la mwisho, niombe kuambia wanaume wenzangu. Unajua mara nyingi wanawake huwa wanasema wanadeka kwetu wakina baba. Kwa hiyo hata akipata homa ndogo, kwa kuwa anadeka, ni rahisi sisi kumdekeza na kumpeleka kwenye kituo cha afya, akacheki afya kwa haraka, akafanya matibabu na akawa yuko fiti. Kwa kuwa sisi hatudekideki, hata ukipata homa unailimbikiza, unailimbikiza. Mwisho wa siku Ukijumlisha na hayo yanaitwa mawazo na vitu gani, homa inalipuka, mwisho wa siku tiba inagonga mwamba hospitalini, unakwenda unapoteza maisha. Kwa hiyo tusiwekeweke, ukijikuta unahisi homa, dalili yoyote, nenda kwenye kituo cha afya, kapime, kacheki afya, ujitibu haraka kama vile unavyomwahi kumtibu mke wako.
Asante sana ndugu mtazamaji wa kipindi cha Gumzo la Ndoa. Hayo yalikuwa ni maneno ya mwisho ama nukta ya mwisho kwa episodi hii ya leo. Tuonane wakati mwingine katika Gumzo la Ndoa, hasa hasa tutakuwa tukizungumzia mada yetu tuliyoianza leo ya wakina baba walio wengi wanatangulia kufa kuliko wakina mama. Nini kifanyike? Tutakwenda kwa undani zaidi. Leo yalikuwa ni mawazo ya kutanguliza. Niwashukuru tena kwa niaba ya Ngomelo Media. Asanteni na karibuni siku nyingine.
Asante.